Mheshimiwa Spika, hivi karibuni Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya uteuzi na mabadiliko ya baadhi ya watendaji wakuu wa taasisi na viongozi hususani kwenye tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Mabadiliko hayo yamelenga kuimarisha utendaji na utoaji wa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kwanza nawapongeza viongozi na watendaji wote walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kushika nyadhifa mbalimbali. Aidha, katika kuhakikisha wananchi wanahudumiwa ipasavyo, ninasisitiza viongozi na watendaji wote kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na mipango ya kitaifa katika utekelezaji wa majukumu hayo, ikiwemo Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Mpango wa Maendeleo ya miaka mitano 2021-2022 mpaka 2025-26 na Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu jumla ya maswali 150 ya msingi na mengine 496 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Hali kadhalika jumla ya maswali 13 ya papo kwa papo yaliyoelekezwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na yote yalijibiwa. Mheshimiwa Spika, kupitia mkutano huu bunge lako tukufu lilipokea na kujadili taarifa za kamati ya kudumu ya Bunge ambazo zilisheheni maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali kwa serikali. Nitumie fursa hii kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali imepokea hoja hizo, itazifanyia kazi na mara utekelezaji wake utakapokamilika itatoa mrejesho. Aidha, naziagiza wizara zote kufanyia kazi maoni na mapendekezo yaliyotolewa na kamati za kudumu za Bunge katika kuboresha mipango na bajeti za sekta husika, hususani katika kipindi hiki tunachoandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu pia Bunge limepokea miswada miwili ya sheria ambayo ilisomwa kwa mara ya kwanza. Miswada hiyo ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2023 na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa mwaka 2023. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2023 utasaidia kuboresha baadhi ya masharti na kuondoa mapungufu yaliyobainika wakati wa utekelezaji wa masharti mbalimbali katika sheria ya usajili wa bunifu wa majengo na wakandiriaji majenzi, sheria ya huduma za habari, sheria ya bohari ya dawa, sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa, sheria ya reli, sheria ya taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania, sheria ya mamlaka na majukumu ya msajili wa hazina na sheria ya kodi ya nyongeza ya thamani. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya ubia baina ya serikali ya sekta ya umma na sekta binafsi wa mwaka 2023 utasaidia kuboresha sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi na hivyo kuongeza kasi ya ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kutaipunguzia serikali mzigo wa kibajeti sambamba na kukuza sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2022/23 katika nusu ya kwanza iliyoanza Julai hadi Disemba 2022. Mheshimiwa Spika, hali ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2022/23 katika nusu ya kwanza, yaani Julai hadi Disemba 2022, imeendelea kuimarika. Katika kipindi hicho, ridhaa ya matumizi iliyotolewa ilikuwa shilingi trilioni 19.46 sawa na asilimia 91.7 ya lengo. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 12.29 ni fedha za matumizi ya kawaida sawa na asilimia 93.2 ya lengo, na shilingi trilioni 7.17 ni fedha ya maendeleo sawa na asilimia 95.1 ya lengo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mapato ya ndani, makusanyo yamekuwa ya kuridhisha. Katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2022, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya halmashauri yalifikia shilingi trilioni 13.40 sawa na asilimia 96.6 ya lengo. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilifanikiwa kukusanya shilingi trilioni 11.68 sawa na asilimia 98.1 ya lengo. Mapato yasiyokuwa ya kodi yalikuwa shilingi trilioni 1.26 sawa na asilimia 86.3 Ya lengo. Nitumie nafasi hii kuwatakia kila laheri vilabu vyetu vya mpira wa miguu nchini, wawakilishi wa Tanzania katika hatua za makundi ya klabu bingwa Afrika na shirikisho katika michezo yao ya ugenini. Tunaitakia kila laheri klabu ya Dar Young African inayocheza michezo ya shirikisho tarehe 12 Februari mwaka huu huko Tunisia. Ujumbe wetu kwao, tetemesha wa Tunisia. Vile vile tunaitakia heri nyingi sana Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, wanaocheza michezo ya klabu bingwa Afrika huko Guinea tarehe 11 Februari 2023. Ujumbe wetu kwenu, nyunyiza hao wa Guinea walale kwa magoli mengi kwao. Hatuna mashaka na viwango vyenu. Simba nyie ni miongoni mwa vilabu 10 bora Afrika. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa naomba kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 4 Aprili mwaka 2023 litapokutana tena hapa saa 3 asubuhi hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.